Habari ndugu yangu, karibu katika chama la wana, chama la DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na Mwalimu Dennis Jenson. Ndugu yangu, kama bado hujawa mwanafamilia wetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umesha kuwa mwanafamilia wetu na hautoweza kupitwa na video yoyote pindi ambapo tutaiupload. Leo kitu ambacho ningependa kukimalizia ni ile topic ambayo nilikuahidi jana kwamba nitaimalizia, ni jinsi gani unaweza kuongeza kipato chako. Je, ningependa kukuuliza swali katika ile topic ambayo nilishia pale jana kwamba tayari ushapata tatizo ambalo unahitaji kulitatua. Kama ushalipata, ningekusihi ungeanza mapema sana kulitatua hilo tatizo. Kwa sababu gani? Kadri unavyozidi kuchelewa ndivyo kuna mtu mwingine anapata wazo kama lako na anaenda kufanya hicho kitu haraka. Kwa mwisho wa siku utaishia tu unasema nilitambua tatizo fulani, lakini baada ya kukaa nisubiri kwamba nipate mtaji, si nipate fedha au nipate masponsa waweze kunisaidia ili nifanye hicho kitu, lakini mwisho wa siku nikashangaa nimechelewa. Kwa hiyo anza sasa na anza na hicho hicho ulicho nacho. Kwa hiyo tunaendelea na kitu cha pili ambacho nilikwambia viko vitu viwili ambavyo unaweza ukavifanya ili ukaweza wewe kuongeza kipato chako katika kile kitu ambacho nakifanya. Kitu cha pili ni kuongeza thamani yako. Ndugu yangu, napaswa utambue kwamba kila mtu analipwa kulingana na thamani yake. Ushawahi kujiuliza kwa nini unakuta labda mfano labda wacheza mpira wote wanacheza dakika 90, lakini huyu analipwa fedha nyingi zaidi, lakini huyu analipwa fedha ndogo zaidi? Hiyo inatokana kwa sababu gani? Thamani ya mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, naona bidi ujifunze ni jinsi gani ya kuongeza thamani yako katika kile kitu ambacho unakifanya. Inaweza kuwa ni biashara, unafanya biashara, penda kujifunza kila siku ni mbinu gani mpya ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kufanikiwa katika hiyo biashara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndugu yangu, hapo utakuwa unaongeza thamani yako na utaweza kutambua kwamba unakuwa unafanya kazi labda kidogo, lakini mafanikio unapata mafanikio makubwa sana. Tofauti na yule mtu ambaye anakuwa haongezi thamani yake kabisa. Unakuta yeye ni mtu ambaye anakuwa labda anasema mimi nafanya tu, labda mimi na uzoefu au mimi na uzoefu na hichi kitu, kwa hiyo sina haja ya kujifunza, sina haja ya kufanya nini. Ndugu yangu, utaendelea kubaki hapo hapo ulipo. Kwa hiyo ili uweze kuongeza kipato chako kila siku, hakikisha kwamba unaongeza thamani yako kila siku. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kufanikiwa haraka sana katika maisha yako. Unaweza kuongeza thamani yako kupitia kwa kusoma vitabu mbalimbali, kwa kuattend kozi mbalimbali, kwa kufanya vitu mbalimbali. Mfano sasa tumerahisishiwa, mfano sasa tuna simu, smartphone, unaweza kutumia smartphone kusoma vitu mbalimbali. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kuwa unaongeza thamani yako kila siku na mwisho wa siku utaweza kuongeza kipato chako. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, na kwa kufanya hivyo ndugu yangu utakuwa umejiunga na chama la wana, chama la DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na Mwalimu Dennis Jenson.